Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Tayari dirisha kubwa la usajili limefunguliwa kwa mashindano yote yanayotambulika na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, NBC Championship, lakini pia First League na ligi kuu ya wanawake Tanzania lilifunguliwa toka Juni 15, 2024. Sasa basi, taarifa kwa umma ni kwamba baada ya shirikisho la mpira wa miguu kufungua mlango wa vilabu vyote kufanya usajili ni kwamba pia kuna vilabu ambavyo bado vinadaiwa na wachezaji na haviruhusiwi kufanya usajili huo. Miongoni mwao ni miongoni mwa klabu kubwa hapa Tanzania. Taarifa hizi zinaweza kuwa ni njema kwa mashabiki wa timu pinzani, lakini pia ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Young Africans ambao ni miongoni mwa timu ambazo zimetajwa. Taarifa kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu inasema Tanzania Football Federation, taarifa kwa umma, dirisha la usajili msimu wa 2024/25 kwa klabu zote za ligi kuu ya NBC Championship, First League na ligi kuu ya wanawake limefunguliwa toka Juni 15, 2024. Shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imezifungia klabu zifuatazo kusajili mpaka zitakapokamilika, zitakapowalipa wachezaji wanaozidai. Klabu ya kwanza ni Young Africans, klabu ya pili ni Singida Fountain Gate, klabu ya tatu ni Tabora United, klabu ya nne ni Biashara United FC na klabu ya tano ni FGA Talents FC. Klabu ambayo itawalipa wahusika itaondolewa mara moja adhabu ya kufungiwa kusajili. Hadi leo asubuhi kupitia mfumo wa FIFA Legal Portal hakuna taarifa ya klabu yoyote kati ya hizo iliyowalipa wahusika. Hivyo basi klabu hizo hazitaruhusiwa kufanya usajili mpaka pale zitakapowalipa wachezaji wanaozidai. Miongoni mwao ni Young Africans ambayo inashiriki ligi kwa Tanzania bara. Kwa hiyo basi hawaruhusiwi kufanya usajili mpaka pale watakapolipa wachezaji wanaowadai. Je, kwa tetesi ambazo tunazisikia kwa sasa ni kwamba Young Africans wameshamalizana na baadhi ya wachezaji, kinachosubiriwa ni kuwatangaza rasmi, na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limewafungia. Wao wametoa wapi idhini ya kufanya hivyo?